Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yanga oye! Yanga, Yanga oye! Daima mbele, nyuma mwiko. Ya, mimi kwa jina naitwa Juma Mwakidosho, ni katibu wa tawi la Yanga Buguruni. Katika kuendeleza mwendelezo wetu wa siku ya wiki ya mwananchi, sisi hapa kama tawi la Yanga Buguruni kwa umoja wetu tumeamua kushiriki katika upande wa kwenda kutoa kurudisha kwa jamii katika hospitali ya eneo la kwetu hapa Buguruni kwa Mnyamani, kituo cha Plan. Kwa hiyo kwa umoja wetu hapa sisi kama wanayanga tuko pamoja kuunga mkono agizo la klabu yetu la kurudisha kwa jamii kama ilivyo slogan yetu, daima mbele,
Nyuma mwiko.
Yanga oye! Buguruni oye! Wananchi oye! Ndugu wananchi wote, ndugu mganga mkuu wa hospitali ya kwa Mnyamani, kwa jina naitwa Sanani, ni mwenyekiti wa tawi la Buguruni. Sisi kama wanachama wa tawi la Buguruni au wanayanga wa Buguruni kwa jumla, tumejikusanya kwa pamoja kama ilivyo timu yetu, kauli yetu mbiu kwamba hii ni timu ya wananchi, inagusa jamii aina mbalimbali. Tumeona kwamba chochote ambacho tumepata kidogo, basi tukimege kidogo kwa ajili ya wenzetu kuja kuwasaidia katika hospitali yetu kubwa ya hapa Buguruni kwa Mnyamani. Kwa hiyo tunaomba upokee hiki kichache ambacho tulichonacho kwa niaba ya wasaidizi wako hapa, ili iwe kama ni motisha tu kwa wanayanga wengine popote pale walipo mchini kuweza kutoa vitu kama hivi kwa ajili ya jamii. Unajua ni timu ya wananchi, timu ya wananchi huduma zake zote lazima ziende kwa jamii. Kwa hiyo tunakuomba mganga mkuu upokee zawadi yetu hii ambayo ni chache, lakini kwamba itakuwa kama ni changamoto na tutajipanga zaidi miaka mingine ijayo kwa ajili ya sherehe za wananchi. Asante sana.
Kwa niaba ya watumishi wa kituo cha afya Buguruni, nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa timu ya wananchi ya tawi la Buguruni kwa msaada huu ambao tumeupokea leo kwa ajili ya kituo chetu. Kwa kweli ni msaada mkubwa sana. Mwenyekiti kasema ni mdogo, hapana. Huu ni mkubwa sana. Inaonyesha ni kiasi gani timu ya wananchi ambao mnajali watu wenu, na ndio maana leo mmekuja Buguruni kurudisha sehemu ile ya kwetu katika kituo chetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na karibuni sana kwa siku nyingine. Asanteni sana.
Yaani tawi la Buguruni huwa mnatukumbuka sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Wananchi karibuni sana. Kwanza tujipigie makofi. Yes. Tushangilie tena. Namna hii. Karibuni sana. Asanteni sana.
Haya, asanteni sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mganga Mkuu, nashukuru sana mfawidhi na matroni hapa wa kituo chetu cha Plani, patron wa kituo chetu cha Plani. Kwa niaba ya wanachama wenzangu, mimi hapa kwa jina maarufu naitwa Mwakidosho, ndo katibu wa tawi la Yanga Buguruni. Nashukuru sana. Sisi hapa ni wenyeji sasa. Hii ishakuwa ni mara yetu zaidi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo kwa leo tumeleta kidogo, lakini I hope tutaleta tena kingine kidogo, kidogo na kidogo kinakuwa. Kwa hiyo kwa kusema machache hayo, naomba kusema asanteni sana sana sana. Mayele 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 tena daktari.
Yanga oye.
Oye.
Mimi naitwa Cletus Komba, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa tawi la Buguruni. Yanga wana desturi kurudisha kwa jamii kama tulivyofanya leo. Na mpaka sasa hivi nakwambia Yanga nimevunja rekodi kwenye kurudisha huduma kwa jamii, kwa sababu jana mpaka leo mikoa mitano imechangia damu Tanzania, mikoa mitano. Hebu fikiria damu kiasi gani imechangia.
Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu, tumeshafanya hapa mara nyingi na hii tunarudia. Cha msingi tu kwamba wenzetu waanze kuandaa rufaa mapema, sije kafika hali ngumu kwenye ligi wakasema wao tumeonewa, tumefanya nini? Sisi tumesajili, wao wamepiga makelele. Yanga oye!
Oye. Yanga oye! Oye. Kwa jina naitwa Lesida Mrachuma, ni mjumbe wa tawi la Yanga Buguruni. Sisi hapa mnaotuona ni wanachama baadhi, sio wote, maana leo ni siku ya majukumu. Kwa hiyo tumekuja hapa katika kituo cha afya cha Plani kwa ajili ya kuiletea jamii huduma. Sisi wanachama wa tawi la Yanga Buguruni ni baadhi, yani hapa tuko wakina mama lakini ni baadhi. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumefika hapa, tumetoa huduma yetu ambayo leo tunakamilisha zoezi letu la siku ya mwananchi kwa ajili ya kutoa huduma kwenye jamii. Kwa hiyo tumekuja tumekabidhi huduma zetu kwa jamii ya kituo cha afya cha Plani.
Tumefika salama hapa kutoa huduma kwa jamii na tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri. Tunaomba kesho kwa wingi wanayanga kama kawaida yetu, maana sisi ndo tunaojaza uwanja jamani. Wenzetu upande wa pili hawajazagi uwanja, sisi ndo tunaojaza. Mpaka sasa tayari uko full, hatuna cha kusema labda tunahitaji nini. Uwanja umeshajaa na watu wote tutaishia, wengine wataishia nje, wengine watakuwa wako ndani. Naomba watu wajitokeze kwa wingi, hata kama utakuwa nje, lakini mmoja ya kuwakilisha siku ya kesho ya mwananchi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.